Haleluya, shalom shalom ndugu zangu, Bwana wabariki na karibuni sana katika neno letu la jioni ya leo, usiku, mchana, inategemea ni wapi ambapo unanisikilizia. Wote wanaonisikilizia mahali ambapo ni usiku sasa, nasema karibuni sana na Bwana wetu Yesu Kristo awabariki. Sasa kuna neno hapa fupi ambalo nataka tushare pamoja na nyinyi. Ni neno linalohusu habari za Pasaka, sababu nimeona wengi mmekuwa mkiniuliza itakuwaje kuhusu Pasaka, tunasherekeaje Pasaka, tutafanya nini? Kwa hiyo nikaamua nije ili kwamba niweze kuwapa mwongozo na kuwaonyesha nini maana ya Pasaka kulingana na maandiko. Haleluya. Hivyo basi naomba mnisikilize kwa makini ili muweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anataka azungumze nasi kuhusu masuala mzima ya Pasaka. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 tuanze kwenye mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na wamtwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viunoni mwenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Amen. Kwa hiyo hiyo ndiyo vesi ya kwanza katika Biblia ambayo imeongea kuhusu habari za Pasaka. Na kama mjuavyo, habari hizi za Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi ambayo Mungu alikuja kujifunua kwa wanawake wa Israeli, kuwapa utaratibu huu wa jinsi watakavyofanya ili waweze kuokolewa na pigo ambalo watakuja kupiga wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri. Na kama mnavyojua, wakati huu ni wakati ambao Waisraeli walikuwa utumwani katika nchi ya Misri chini ya milki ya Farao. Kwa hiyo Bwana akawatolea utaratibu huu wa kufanya ili kwamba waweze kupona katika mapigo hayo yatakayokuja. Sababu neno Pasaka maana yake ni kupita juu, kupitiliza juu, ikiwa na maana ya kwamba Yesu au Mungu alipoona zile damu kwenye mihimu ya milango yao alipita juu na hakuwa wazaliwa wa kwanza katika Waisraeli, na pia ikiwa na maana ya kwamba Bwana aliwashindia walipovuka bahari ya Sham, bahari Nyekundu, pale walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo utaratibu wa kuila Pasaka ulikuwa ni huo. Sasa tukijua sote kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na nimeandika baadhi ya mambo hapa ili kwamba niweze kuwa kifupi zaidi na tuone ni kipi ambacho Roho Mtakatifu ametuambia leo kuhusu swala nzima la Pasaka, sababu najua hivi tunaelekea Pasaka au tunaingia katika masuala ya Pasaka. Kwa hiyo lazima muulize hayo maswali na lazima mupate majibu kulingana na maandiko kuhusu swala mzima la Pasaka. Hii katika lugha ya Kifaransa kidogo angalau wametofautisha, wameweka Pasaka pake na s mwisho na nyingine pake ambao hawakuweka na s mwisho.
Sasa mimi nitakachofanya kwa haraka, nitatoka nitawaonyesha uhusiano wa kiroho kati ya Pasaka ya Kiyahudi na Pasaka ya Kikristo, ili kwamba muweze kujua wapi ambapo tumesimamia kimaandiko katika hii Pasaka ya Kikristo iliyoanzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ndio ulinganifu nitakaofanya. Nitatoka moja kwa moja katika Pasaka ya Kiyahudi na kuingia moja kwa moja katika Pasaka ya Kikristo kwa lengo la kufupisha muda ili muelewe vizuri habari mzima ya Pasaka yetu katika Ukristo leo. Sisi ambao sio Wayahudi katika Ukristo leo muelewe vizuri Pasaka maana yake nini. Haleluya. Kama nilivyosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kwamba Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Walikuwa katika nchi ya Misri, walikuwa katika nchi ya utumwa, katika nchi ambayo sio ya kwao. Hiyo ikilinganishwa kwamba na sisi tulivyo katika nchi ya utumwa, nchi ambayo sio ya kwetu hapa duniani. Kwa hiyo naomba utakuwa ukinifuata moja kwa moja. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Huyu mwanakondoo sote tunajua katika maandiko, sina haja ya kusoma, kwamba Yesu Kristo ndiye mwana kondoo. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivyo kwamba Yohana Mfunuzi alipoenda katika maono akaona mwana kondoo akana kwamba chinjwa, ambaye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposikia habari za mwana kondoo, maana yake Yesu Kristo. Na Ukristo unaanzia katika familia. Kwa hiyo Yesu lazima aanzie katika familia yako. Naendelea na kusoma. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, na ikiwa nyinyi mmeshapata Yesu, jaribu kumshirikisha na jirani yako naye pia aweze kumpokea huyo Yesu. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu na Yesu ni neno lake. Kwa hiyo tunaposema tuchukue mwana kondoo kwa kadiri ya ulaji, maana yake kula neno. Hivi nina shift kutoka katika Pasaka ya Kiyahudi na kuingia katika Pasaka ya Kikristo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mwanakondoo atakuwa hana dhambi, hana kosa, na lazima awe mwanakondoo mwanamume. Huyo si mwingine ni Yesu Kristo, ndiye mwanakondoo ambaye hana ila na aliyekuwa mwanamume. Kwa hiyo hii Agano la Kale ilikuwa tu ikiwakilisha atakayofanyika katika Agano Jipya. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Huyu mwanakondoo kusanyiko lote watamchinja jioni, na tunajua ni jioni ndipo ambapo tumepata ujumbe wa neno la kweli la Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu ni neno. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa hiyo popote ambapo mnamla Yesu, yani popote ambapo mnakula neno, mnaweka damu ya Yesu Kristo iwe ulinzi kwa ajili yenu. Nyumba katika mambo ya kiroho inawakilisha wewe mtu mwenyewe, sio nyumba jengo. Sisi katika Agano la Jipya, Agano Jipya, hii nyumba sio nyumba jengo, ni wewe kama wewe. Wewe ndiwe jengo la Yesu Kristo, wewe ndiwe nyumba, na maandiko yamesema mjue kama miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo haina haja ya kudiscuss au mpaka nisome verse. Kwa hiyo unajua kama wewe ndiwe nyumba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapaswa wewe kama wewe unapokula neno upakwe damu ya Yesu Kristo. Haya, naendelea. Kizingiti cha juu katika zile nyumba watakalomla, watakula nyama yake usiku ule ule. Kwa hiyo ili neno la Yesu linaliwa lote usiku ule ule, kesho ni mambo mengine. Kwa hiyo neno la Bwana linapoanza mnalila lote kwa siku hiyo, kila chakula cha tosha kwa siku yake.
Imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu. Mkate usiotiwa chachu maana yake maisha yasiyokuwa na dhambi. Chachu ni dhambi, amjue chachu ndogo uchachua donge nzima. Tena pamoja na mboga zenye uchungu. Hizi mboga zenye uchungu zinawakilisha mateso aliyoyapata Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kwa hiyo hii nyama msiile mbichi, msiile ya kutokoswa, lakini iwe imepita kwenye moto. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, mtakula kila kitu. Na hili ndilo neno la Bwana. Ndio maana tuliona pale katika kazi za Roho Mtakatifu tukasema ya kwamba atawafunulia kweli yote kama alivyosema Yesu. Kwa hiyo kweli yote maana yake neno lote. Ni moja miongoni mwa kazi kubwa za Roho Mtakatifu kuja kutufunulia kweli yote. Kwa hiyo tunapokula huyu mnyama, tunapokula huyu mwanakondoo, tunapokula huyu Yesu, tunapokula huyu mwili wa Yesu, tunakula wote. Yaani tunapokula neno, unapopokea neno, upokee neno kwa kipande, lazima upokee neno lote. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Kwa hiyo kitakachosalia hakina kazi tena, mnakichoma kwa moto. Nafikiri wahubiri hasa wataelewa hili ya kwamba unaweza ukaenda ukaandae neno kwa leo, hilo neno la leo lisipotoka leo, kesho halifai tena. Ndivyo ilivyo hivyo, inabidi tena uandae lingine jipya, na neno la Bwana ndiyo maana. Maana hailali, ikifika inaliwa, ikibaki inatupwa. Na huyu ndiye Yesu Kristo. Neno la kale huwezi ukalilete leo. Neno la Yesu Kristo linakuja kulingana na ufunuo wa wakati wa saa na nyakati. Nimewapatia mfano tulipokuwa tunaongea hapa kuhusu habari za wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu. Wakati wa Nuhu walijenga safina, lakini wakati wa Lutu waliambiliwa toka. Kwa hiyo usingeleta habari za wakati wa Nuhu za kujenga safina katika wakati wa Lutu, ile safina isingekuwa na kazi. Kwa hiyo kama Lutu angejenga safina na yeye, alafu ambie watu tukimbie ndani ya safina, nao watu na safina vyote vingeungua moto. Lakini Nuhu pia kama angeambia watu toka, wangetokea wapi? Sababu dunia mzima ilijaa maji. So do you see now? Kwa hiyo neno la Mungu linaendana kulingana na mahali na wakati na nyakati na mida. Ndio maana haliwezi likalale, likilala halina tena kazi. Na ndiyo maana mana iliyoshuka kutoka mbinguni. Alafu inaambiwa tena, mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Amen. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa kumla. Sikiliza vizuri hapo, utaratibu wa kumla huyu Pasaka wa Bwana. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Eti watamla kwa hali hiyo. Ukisoma vizuri hiyo vesi utaona ni maandalizi ya mtu ambaye yuko safarini, mtu ambaye anakula haraka haraka ili atoke aende mahali fulani, mtu ambaye hatulii, mtu ambaye anawaza kitu, yani hayuko pale kama vile mtu yuko kwake, yuko katika hali ya kutoka. Kwa hiyo ni hivyo anavyokuliwa huyo Pasaka. Na sisi tukijua ya kwamba hapa sio kwetu, tunakula neno la Bwana kwa haraka haraka, tukijua ya kwamba sisi sote tutatoka wakati mmoja, tutaondoka siku moja. Sasa hapo nimejaribu tu kueleza kifupi, nikishifti kutoka katika Pasaka ya Kiyahudi na kuja katika Pasaka ya Kikristo leo. Kwa kifupi hapo nimejaribu kuonyesha kwamba ile Pasaka ya Kiyahudi ulikuwa ni mfano wa yatakayofanyika katika Agano Jipya. Sasa Yesu Kristo alipokuja, yeye kama yeye ndo aka-install system mpya ya Pasaka. Sasa naomba usikilize hapa ili kwamba sasa uone katika ile Agano Jipya jinsi Pasaka ilivyomaanisha katika Agano la Kale, ili uone sasa katika Agano Jipya maana halisi ya Pasaka kulingana sasa na Yesu Kristo mwenyewe. Katika Agano Jipya hatusherekei tena kama hivi walivyokuwa wakifanya katika Agano la Kale. Hatutafuti mwana kondoo alafu mnamuweka, sababu katika Agano la Kale siku ilikuwa inaanza baada ya jua kupunga. Siku inaanza. Siku haikukuwa inaanza mida ya saa 6. Kwa hiyo sisi hatusherekei kwa staili ile tena ya kutafuta mwana kondoo, kumchinja mwana kondoo, kumla wote, kumla na hayo majani mabichi, kufunga vitu kiunoni, kuwa na fimbo mkononi. Sasa Huo mtindo wote katika Agano Jipya sio hivyo tena. Hatuhili tena Pasaka hivyo sisi ambao tuko katika Agano Jipya. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 26. Fungua pamoja na mimi hapo haraka haraka, kama pia una Biblia yako ufungue Mathayo 26 na mstari wake wa pili. Naanza hapo, naanza hata wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika Uyahudini. Amen. Kwa hiyo Pasaka iliendelea kusherekewa mpaka wakati Yesu alipokuwa hapa duniani. Waliendelea tu kusherekea Pasaka kama kawaida. Lakini sasa Wayahudi walikuwa wakisherekea ya kwao kimtindo wao, na Yesu pia alikuwa akisherekea ya kwake kimtindo wake. Unaona hapo? Hapo ndo kuko mwanzo wa tofauti kati ya Pasaka ya Kiyahudi na Pasaka ya Kikristo. Wayahudi walisherekea yao kimtindo huu ambao tumesoma katika kitabu cha Kutoka 12, na Kristo Yesu na yeye alisherekea Pasaka yake kimtindo mwingine wake kama yeye Kristo. Amen. Kwa hiyo naomba tuendelee kusoma maandiko. Sijui tuanze katika kitabu cha Luka. Tuende haraka basi kwanza katika kitabu cha Luka kabla hatujamaliza Mathayo 26, sababu Mathayo 26 pana mengi hapo ambayo tutakayoyaongea. Sababu ukianza tu hiyo Mathayo 26 unakuja kwenye mstari wake wa 17, inasema hivi: hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu asema majira mkasema enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu asema majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Na Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate. Sasa sikiliza aina ya Yesu ya kusherekea Pasaka yake. Ndo hii sasa. Hili ndilo jambo tofauti ambalo Yesu aliloongeza katika kusherekea Pasaka, na ndiyo Pasaka yetu sisi inaanzia hapo. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, sitakunywa kabisa tangu saa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amen. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti ya Pasaka ya Wakristo na Pasaka ya Wayahudi. Ni kwamba katika Pasaka yetu sisi Wakristo tunakula mwili wa Yesu, wao wanakula kondoo ambaye ni mnyama tu, kulingana na jinsi Yesu alivyowaagiza katika kitabu cha Kutoka 12:42. Ila sisi katika Pasaka yetu tunakula mwili wa Yesu na tunakunywa damu ya Yesu. Nafikiri mnanifuata vizuri hapo.
Sisi kama Wakristo, ambalo tuliloahidiwa na Yesu, sisi katika Pasaka yetu tunakula mwili wa Yesu na tunakunywa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi kama Wakristo Pasaka yetu si kama ile Pasaka ya Wayahudi. Haleluya. Wayahudi wao Pasaka yao, Pasaka ya Wayahudi ambayo walioambiliwa na Yesu katika kitabu cha Kutoka 12 ilikuwa ni kivuli cha mfano wa Pasaka itakayofanyika katika Agano Jipya. Naomba niongeze kidogo hapa, niongeze kidogo katika kitabu cha Luka 22 kama nilivyosema hapo awali kwamba nitasoma pia katika Luka 22, Luka 22. Tufungue hapo pamoja na mimi, fungueni Biblia zenu wote ambao mnanisikiliza kwa sasa, naomba pia mkafungue Biblia zenu, naona watu ni wengi hapo. Luka 22:19 inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo hilo ndilo swala pekee ambalo Yesu alilofanya katika Pasaka, na akaturuhusu sisi tuendelee kulifanya kwa ukumbusho wake. Kwa hiyo Pasaka kwetu sisi ni kumbukumbu ya mateso ya Yesu, ni kumbukumbu ya kufa kwa Yesu, na ni kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu. Sababu kumbuka, kila baada ya siku 7 ya Pasaka walikuwa wakifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na inachukua siku, na Wayahudi siku hizo wanakula tu mikate isiyotiwa chachu, na sisi tunaamini mkate wa kweli usiotiwa chachu ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya Pasaka. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo siku ya Pasaka sio siku ya kwenda kununua maua kuweka kwenye madhabahu. Hapana, madhabahu hayakuumbwa kwa ajili ya maua. Madhabahu yapo kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya nafsi yako. Ufike hapo upate wokovu wa nafsi yako, sio kwa ajili ya kuleta hapo maua. Kwa hiyo sisi Pasaka yetu ni Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Nataka maliza hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi hapa. Naomba mnifuate, mnisikilize hapo kwa makini. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 5:7. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye Pasaka wetu, na sote kama Wakristo lazima tuamini hilo, ya kwamba hatuna Pasaka nyingine zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya Pasaka sio siku ya kwenda sokoni, dukani kununua vitu, ni siku ya kukaa, unabaki ukimeditate, unaondoa uchafu katika roho yako, katika nafsi yako. Unaishije na neno la Mungu? Ni siku ya kukaa chini kutathmini maisha yako. Je, uko vizuri? Je, uko salama na Mungu? Unaishije kulingana na neno la Mungu? Ukristo wako ukoje mpaka sasa? Ona gharama Yesu aliyolipa kwa ajili yako. Ona makubwa Yesu aliyofanya ili wewe uokoke. Je, umeokoka? Je, umempokea Roho Mtakatifu? Siku ya Pasaka ni siku ya kuomba. Siku ya Pasaka ni siku ya kujitakasa, ni siku ya kujichunguza maisha, kuona uzito alioufanya Bwana kwa ajili yako. Na mwishowe siku ya Pasaka ni siku ya kula meza ya Bwana ambayo nimewaonyesha hapo. Na meza ya Bwana mwishowe mnaoshana miguu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, ndio desturi na ndio utaratibu na ndio Pasaka ya Agano Jipya. Hatununui tena mnyama kondoo dume, unafunga mshipi kiononi, fimbo mkononi, mnachinja, mnapaka kwenye miimo ya nyumba. Hapana, sisi sio hivyo. Katika Agano Jipya Yesu akaja akaingiza desturi mpya ya kusherekea Pasaka, sio kingine ila ni kujitakasa, kujiweka safi. Vesi ni nyingi tu ambazo ningesoma, lakini muda wangu ni mchache. Jitakase, jiweke safi, jiweke tayari kwa Bwana na Bwana ataendelea kuwalinda. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyosherekea Pasaka. Kumla Yesu ni kusikia neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante, nashukuru sana. Bwana wabariki. Tutaonana tena kunako majaliwa. Asante, kwa heri kwa sasa.